Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshakuwa mwanafamilia wa Winner Media kwa kubonyeza neno jekundu chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa miongoni mwa wanafamilia ambao wanapata taarifa kama hizi saa 24 popote ulipo zinakuwa zinakufikia. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kubonyeza hilo neno jekundu hapo chini lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele, unakuwa unapata ujumbe mfupi, yani notification, kwenye simu yako pindi tunapoweka taarifa zetu kupitia chaneli yetu ya Winner Media. Pia na kusisitiza kuangalia video hii mwanzo mwisho, unakuwa unaweza kuelewa nini ambacho nakuwa tunakizungumzia muda wote bila kuweza kupata shida kabisa. Bana, nimekusogezea kile ambacho alichokizungumza Haji Sunday Manara baada ya kuweza kumalizika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mnyama Simba leo alikuwa na mechi yake ambayo ameweza kuipiga pale mjini Bukoba, ambapo alikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea, na jana kulikuwepo kuna mechi ya mtu ambaye anaongoza ligi kwa sasa, hapa nazungumzia Da Young African ambaye alikuwa na mchezo wake pale uwanja wa Taifa, ambapo pia yeye aliweza kufanikiwa kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya Gwambina. Sasa leo mnyama Simba nilivyokuambia kama hapo awali alikuwa na mchezo wake dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao ulipigwa kwa majira ya saa 10 saa za Afrika Mashariki, ambapo mnyama Simba anahitaji pointi 3 ili kuweza kujihakikisha akiwa vyema pale kwenye kilele cha ligi kuu Tanzania Bara. Sasa na kusomea kile ambacho alichokiandika Haji Sunday Manara baada ya mchezo huo kuweza kumalizika kwa mnyama Simba kuweza kuibuka na magoli 2-0. Goli la kwanza lilifungwa dakika 13 na Luis Jose Miquissone, huku bao la pili lilifungwa na Chris Mugalu dakika ya 24. Sasa Haji Sunday Manara alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika alhamdulillah, kwani mwizi wetu anasemaje huko alipo? Huu ndio mwezi wetu wa kukaa kileleni, na tukikaa ndio imetoka hiyo. Akaeka na alama ya ndege, yani akimaanisha kwamba wazee wa kutembea angani muda wote. Mwezi wao wanamaanisha kwamba ni Da Young African ambaye wanamfukuza kwa sababu yuko pale kileleni, wanafanya kila namna aweze kutoka, na Da Young African yuko fiti kabisa. Kwa hiyo hicho ndio alichokisema Haji Sunday Manara baada ya kumalizika mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar kule mjini Bukoba. Hii hapa ni Winner Media, mimi hapa naitwa Kidi, weka maoni yako.